Na mtazamaji wa Manara TV, nimekutana na shabiki mwingine wa Simba ambaye alikuwepo katika uwanja wa KMC kushuhudia mchezo wa NBC Premier League, Simba Mnyama dhidi ya Ken Gold. Simba Mnyama ameondoka na pointi zote tatu kwa kushinda mchezo wa leo. Magoli yamefungwa na Leonel Ateba. Mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante, ndo kawaida yetu. Ushindi ndo kawaida yetu. Mwaka huu mwandishi hamna wa kutusimamisha. Yaani aje nani? Unajua, lakini sisi hatuna kauli ya kupingana au kushindana na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Upande wa pili wana kauli zingine mbaya.
Ndio.
Unajua kauli kama malaika waje wacheze na sisi ndio sasa hivi inawaponza.
Ndio.
Hiyo kauli ya kusema sisi tu, yani sasa hivi malaika ndio waje wacheze na sisi ni kauli moja mbaya sana.
Ndio.
Na hiyo kauli sasa hivi ndio inawaponza.
Ndio.
Usicheze na Mwenyezi Mungu bwana.
Ndio.
Mie mlikuwa na shinda kwa madudu yenu, mlikuwa najua wenyewe.
Ndio.
Na yakagundulika. Ndio maana mnafika hatua, unajua mwandishi, Belouizdad Warabu sio timu ya kupigwa golini hapo. Kumbe wanafanya vinginevyo. Sisi tunataka tucheze mpira. Sisi hayo makando kando sisi hatuna. Sisi tunacheza mpira. Na leo mwandishi, huyu Ken Gold ni kama kutimiza ratiba. Lakini leo kwetu sisi kwetu ilikuwa mazoezi.
Kwa mechi ya leo ilikuwa ni mazoezi.
Kwetu ni mazoezi. Sasa tutacheza na mpira gani na Ken Gold rafiki yangu? Sisi timu ya kucheza na Al Ahly, Wydad ndo status yetu au ndo kiwango yetu. Sasa leo wewe utacheza nini na Ken Gold? Ndio maana tulicheza kama mazoezi. Yeah.
Nimeona mashabiki wengi wamekuwa leo wana vibe la chini wakilaumu aina ya uchezaji. Wamefurahishwa na ushindi lakini aina ya uchezaji hawajafurahishwa nao. Pengine unazungumzaje hilo swala?
Unajua mwandishi, mimi kwa kiwango silalamiki.
Ndio.
Kiwango ni kizuri. Unajua sisi tuna kikosi kipana. Tunafanya rotation. Rotation upande mwingine ni kitu kizuri kwamba kila mchezaji anakuwa kwenye physique nzuri. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa kiwango sisi tuna kikosi kipana.
Ndio.
Anayecheza ni moto, anayetoka ni moto. Kwa hiyo kwa kiwango mimi nimeridhika. Ila kitu kimoja na taka kumtumia ujumbe kama utaniruhusu na ifike kwake hiyo ujumbe. Che Malone.
Che Malone Fondoh.
Yeah.
Ana shida gani?
Kwa Kiingereza ili aelewe, kwa Kiswahili hajui.
Okay.
Che Malone, you are a very talented player. You are a very good player. And I really respect you.
Yes.
I really respect you.
Yes.
But don't be overconfident. Don't be overconfident. This overconfidence costs our team. You being a Simba player, we are your fans. It's my humble request that please live to be overconfident. Focus on your game. Play on the pitch the way it should be. Because this overconfidence really costs Simba. This is a big logo, Big brand.
Big brand.
So respect it, and I humbly request you that play nicely, don't cost our team. That is a request from me. You are a very good player, you are a very good tackler, international player, your tackles are good, but the only thing is this.
International player.
So it's my view and it's my request to you that please play calmly, play very accurately, with all accuracies. Yeah. Sasa sijui labda ni tafsiri kwa Kiswahili nilichomwambia au wewe labda unaweza ukatafsiri.
Nadhani wameshaelewa. Yaani kubwa zaidi ambayo wamezungumzia, amemwomba mchezaji beki wa Simba Che Malone Fondoh aweze kucheza Akiwa asiwe anajiamini sana anapokuwa na mpira uwanjani, kitu ambacho kitakuwa kinaikosti sana timu.
Sawa.
Kama beki anatakiwa awe na mchezo ambao anatulia ili Simba iweze kuwa na matokeo mazuri. Hicho ndio kitu ambacho amekimaanisha.
Hiyo ilikuwa maoni yangu na kwa mchezaji wetu.
Yeah.
Na kingine katika forward line, Ateba, Mukwala ni wazuri. Na hii tumefungua dirisha ndogo. Sasa ni maoni yangu kwa viongozi wangu kwamba Ateba na Mukwala they are not speedy, hawako fast. Hawako fast katika uchezaji na katika maamuzi. Sasa ingependeza kwamba tumpate forward wa kaliba ya kuwa yani mwepesi wa kuona wavu, anakuwa mwepesi katika maamuzi na katika uchezaji. Hayo ni maoni yangu. Na katika hiyo center half, nafasi anayocheza Che Malone, ingependeza pia kwamba tumpate mwingine ambaye anaweza ikawa ni option, kwamba unajua mchezaji anapata injury. Sasa tusiwe tunamtegemea huyu mmoja tu, na mchezaji anapata fatigue pia anachoka. Kwa hiyo tumpate wa kaliba yake ambaye atasimama kama option kwa Che Malone akipata injury au nini. Hayo ni maoni yangu. Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante.